Saada Mkuya amesema serikali inachukua hatua kulipa madai ya walimu. Waziri Mkuya ameeleza kuwa serikali inahakiki taarifa za malipo ya muda ya madai ya walimu kabla ya kulipa madeni hayo na kuondoa malalamiko. Hivi karibuni baadhi yao wametishia kufanya mgomo endapo hawatalipwa stahili zao. Mkuya amesema hayo wakati akijibu swali la Azam News kuhusu madai ya malimbikizo ya fedha za walimu.
Malalamiko ambayo kwa mfano yale ya mishahara, madai ambayo ya mishahara tunatoa karibu kila mwezi. Kila mwezi wale ambao wenye madai ya kimishahara yanayoambatana na mishahara tunatoa kila mwezi. Lakini haya madai mengine, of course yale mengine ambayo tulikuwa tayari tumeshayahakiki. Unajua tatizo moja linakuwa kubwa ambalo ndio linasababisha serikali ichelewe kutoa ni kwamba karibu documentation nyingi ambazo tunazipata zinakuwa ama hazipo ama hazijakaa vizuri ama zinakuwa sio zenyewe. Kwa hivyo sisi kwa utaratibu wa kiserikali ni lazima tuhakiki.
Buni Rais wa chama cha walimu Grayson Mukoba akiongea na Azam News alitoa tamko kuhusu madai ya walimu.
Pamekuwa na malalamiko ya kuongezwa mshahara kwa kipindi kirefu sana, na tulifika mahali ambapo hata pakuitisha migomo, lakini bado serikali imeendelea kusuasua katika kupatia nyongeza mshahara. Hiyo ni moja. Jambo la pili, tuna walimu hawapandishwi madaraja kwa wakati. Watu wanakaa bungeni wanapanga bajeti ya kupandisha madaraja, wanasema upandishaji vyeo bilioni kadhaa. Serikali haipandishi madaraja mpaka mwaka mzima unaisha ambao watu walitakiwa kupanda madaraja. Umebakia mwezi mmoja tu, kwa mfano mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio watu wanapata barua za madaraja. Kwa hiyo hii hela ambayo walistahili kuipanda tangu mwezi wa 7 mwaka wa nyuma inakuwa imepotea bure. Kuna waraka wa serikali ambao ulitolewa unasema kwamba walimu watapandishwa vyeo, yani unafungua na nini ukomo wa madaraja. Tangu 2013 ulivyotolewa ulitakiwa kutekelezwa 2014. 2010 haukutekelezwa na 2015 ninavyoongea na nyie hivi haujatekelezwa. Walimu bado wamegota, watu wanawapiga kelele, watu wana matu waraka waliona ulifika kwa walimu.